Dozen Selection.
Zawadie kitu hapa.
Unanielewa sasa?
Okay.
Unamzawadia nini?
Si ndio?
Eh?
Nilichofanya Angela kwenye hii ngoma nataka nimzawadie kitu.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Hey!
Hiyo ni ming'ao sasa.
It's your time to shine, queen.
Hey.
Ah, unanielewa sasa?
Your time to drip.
Big time.
Okay, kinachotokea hapa.
Big time.
It's official now.
Aha. Kicheni fulani cha
Yeah. Konde
Konde Gang.
Konde Gang.
Gang. Unanielewa sasa?
Mdogo wangu,
Ukivalishwa hiyo maana yake ni kubwa.
ukiamua kuuza ukajenga kibanda cha manzi, mimi si utajua wewe, utajua wewe mwenyewe.
Eh.
But
Yeah. Cheni fulani vya Konde Gang.
official dripping way.
Yeah, nice one.
Dripping. Dripping, dripping have queen. Let me see that. Let me see the shoes.
Something dope.
Tuko live kwenye page ya Instagram ya EFM Tanzania. So unaweza ukaiona hiyo chain ambayo amemvalisha.
Yeah.
Hongera Angela. Yeah.
Big time.
Yeah, man, drip way, drip, drip.
Harmonize. Mimi nataka nirudi kwake.
Yes, bro.
Afu dakika zetu zimebaki kadhaa hivi bwana. Hebu tuongee na Harmonize tumalizane naye, situmwache.
Yes, sir.
Yeah, unajua ile tukio ambalo limetokea mzee wangu lina namna yake.
Lipi hilo?
Mtoto wetu yule Paula nini Kajala pale kati, na wewe mwenyewe pia sasa, si ndo kwa namna wote utakuwa unaelewa. Uliandika ile kuhusiana na Rayvanny, kaandika maneno fulani kwenye Instagram. Wengine wakawa wanaona kwa nini Harmonize asimtafute Rayvanny kwenye simu akaongea naye, wakamalizana mpaka ameamua kuja kumwandikia kwenye Instagram. What's up?
Well, mistake is a mistake, na ile mistake kashafanya.
Yeah.
Lakini mimi naona ni bora kuandika Instagram pia, ukifuatia mpaka mwisho kule.
Yeah.
Nimetoa mifano ya wasanii ambao wanapata shida sasa hivi wako jela kina Lakeli. So nimeweka Instagram ili iwe funzo kwa sababu kwa miaka kadhaa kama fuatia nyuma hizo tabia zipo sana.
Yeah. Yeah.
Zipo sana. So sisi kama vijana lazima tukumbushane, na wala haikuwa kwa ubaya. Lakini pia nilikuwa najaribu tu kuweka wazi, mtu akijaribu asijaribu kufanya kwa sababu najua hicho kitu madhara yake yapoje.
Yeah.
And about Paula mimi siwezi kuongea kwa sababu mimi sio mzazi wake, and officially kuna mzazi wake wa kiume na wa kike. Mimi nadhani hao wanaweza kuzungumza zaidi kwa sababu ni jambo la kifamilia.
Okay.
So mimi niliona good kumshauri msanii mwenzangu ambaye namjua, he's my young brother, ameanza career yake, namuona, tunaonana, that's it. So of course ukiongea chochote lazima kuna mtu atakielewa, atachukua positive, mwingine atachukua negative.
Kama umemgandamiza hivi mwanao.
Na lazima mtu aone hivyo, lakini of course like hata mimi nisipomgandamiza, lakini kama kitu kiko wazi, kiko wazi tu brother. Mimi sio serikali. Yaani mimi siwezi kurudisha, siwezi kubadilisha jiwe likawa maji. But I was just giving advice, lakini pia watu wengine pia wajue kwamba hichi kitu sio kizuri, so ukifanya madhara yake ni hivi na hivi.
Okay.
Na imesaidia watu wengi sana. Sio kila mtu alikuwa anajua hayo madhara. Na sio kila mtu alikuwa anajua kama Paula ni mwanafunzi.
Got you.
We got 18 seconds, 17 inaenda. Una chochote cha mwisho cha kusema?
Yeah.
Wewe tu, mimi sina cha kusema tu hizi.
Angela tayari ashakula cheni yake.
Eh.
Sasa hizi Uchidi na mwenzake Kili huyu. Watoe ngoma bana.
Chidi na Kidi walikuwa wanaandaa album.